Wapunguzieni adhabu, usilopenda kutendewa wewe, usitende mwingine. Wahurumieni wafungwa, wapunguzieni adhabu, usilopenda kutendewa wewe, usitende mwingine.
Low battery, please charge.
Kweli wapo waliokosea, lakini adhabu hawezi kuwa Mungu. Wahurumieni mahabusu, toeni maamuzi ndani ya mwezi, usilopenda kutendewa wewe, usitende mwingine. Wahurumieni mahabusu, toeni maamuzi ndani ya mwezi, usilopenda Sheria hutungwa kwa ajili ya kurahisisha
Low battery.
Yeah.
maisha, sio kuumiza, ni kurahisisha mambo. Hebu kama sasa hizi zinatuumiza, tutafute basi sheria ambazo zitarahisisha mambo pasipo watu kuumia.
Ina maana tutafute za kwetu tuachane za kikoloni.
Kwa sababu nyingi sasa kama za magereza kipande kubwa zilitumika zaidi hizo sheria kuwatesa baba zetu, baba zetu kuteswa na wakoloni.
Okay.
Majengo ya magereza kwa sehemu kubwa kama pale Mbeya unakuta yalijengwa na wakoloni kwa mfumo wa kuwatesa baba zetu ambao walikuwa wanaonekana sio binadamu kamili, ni nyani. Kwa mazingira yale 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 ya kuwatunza waliokuwa wanaonekana nyani, ndio tunawatunza watu na sheria zile zile ndio tunawatunza watu ambao sasa tunaona ni watu ila ni wafungwa.
Sheria zile zile za kuhukumu nyani. Mm.
Lakini kinagaubaga tu, ukisema kinagaubaga, ukisoma vitabu vya historia ukaangalia watumwa walifanywaje, mimi binafsi niliyekaa pale gerezani nasema afadhali kwa vile ninavyomsoma mtumwa, afadhali mtumwa alikuwa na hali nzuri na nafuu, sababu ni watumwa wao wamekaa kwenye utumwa, baadaye ni akina Barack Obama wakawa marais. Lakini kwa pale gerezani kwamba utakuwa rais pale pale, wanasemaga utakuwa rais ukitoka kama Yusufu. Akina Barack Obama hawajatoka Marekani, wamekulia pale pale, baadaye wamekuwa marais Marekani pale pale. Inauma sana.
Nafuu waliofanya kweli kuyavumilia. Nafuu waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana. Tutafute cha kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Si mambo ndio hayo. Short and clear.
Hivi kweli vimeingia? Ah, headphone hizi za vita.
Ndio maisha.
Ah, umeva, hebu vaa uone, ni vaa tu bila kuimbia.
Usitafute na usitake mpaka nafasi ili upate nafasi. Unaitafuta, unafanya unachoweza kufanya.
Isikilize tuone kwanza.
Muda utoshi, wapunguzieni adhabu.
Nafuu waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana.
Eh.
Tutafute cha kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Wahurumieni wafungwa, wapunguzieni adhabu. Sijui kama nataka
Ah, we
Mama, sauti imekaa vizuri. Jamani, aka ka studio kama ajabu. Mbarikiwa yuko humu na mke wake. Kiangalia kaka redio aka ndo monitor speaker.
Sasa walichukua vyombo vya studio bwana.
Ah, sijajua wamealikwa kwenye studio gani.
Ah, ile studio sio
Hapa tumeifanya studio ya kiinjinia ya faster faster ili tu ujumbe ujumbe ufike, kwa sababu watu wanalia mahali, wanahitaji, wanangojea, wanaombea, nani awasemee, nani aliye kwa niaba yao, ili kilio chao kilio kifike pengine kwa mamlaka husika au kwa Mungu apitie mamlaka ziwahurumie, Mungu awahurumie kupitia wanadamu walio na mamlaka.
Si unakumbuka siku ile niliimbia kwenye kasimu?
Kwa hiyo wapo watu wanaolia alafu wanatafuta nani awalilie ile kilio kionekane. Ndio maana nilipoona pamoja na hali niliyo nayo, sasa nifanyeje? Siwezi kwenda studio kwa watu kwa sababu ya hali niliyo nayo, na sipo sasa nyumbani ambapo naweza nikarekodi. Basi tumeamua kufanya fanya kuunganisha unganisha tunavyoweza kuunganisha, na hatimaye tumepata wimbo ambao kwa vyote vile utaeleweka tu kwa watu.
Bila shaka tutauleta huo wimbo.
Bila shaka wanaona tu mic inayotumika hapa ni ya kiinjinia, monitor za kiinjia tumeokoteza ka sound card mahali, ka kompyuta.
Radio.
Basi asanteni sana.
Mi nimuulize swali, Pastor.
Ndio maana naona tunatumia feni humu kwa sababu hapa tulipo ni joto kweli kweli, lakini mambo yanakwenda.
Vita kweli kweli,
Asante sana.
mapambano yanaendelea.
Mimi nilikuwa nataka nikuulize, Pastor, swali. Mimi nilikuwa nje muda mrefu na hali yangu sio nzuri, mpaka hapa niko kwenye matibabu, lakini ni mzee wa vita, naweza nikaumwa lakini bado nikaimba. Wewe una operation ambayo ni kubwa tu, lakini umewezaje kustahimili kuimba? Nini kimekusukuma?
Wakati mwingine ukiwa na utu sana unaweza ukaliona tatizo lako ni dogo kuliko la mtu mwingine. Kwa hiyo ukaanza kutafuta njia, ikiwezekana la kwako liendelee, lakini yule mwingine tatizo lake lipungue ama anasuke kwenye lile eneo. Kwa hiyo mimi mwenyewe siko vizuri, lakini sasa ukikaa chini unaona ni kama kuna watu hawako vizuri, anayetamani heri hata angekuwa anaumwa au hospitalini kuliko hali anayokutana nayo kwa mazingira yale ya gereza. Ndio maana nimeimba wimbo hapa wa kufafanua hali ilivyo, kama hawajui wakubwa wafahamu kinagaubaga, na mimi pia pengine sauti yangu inaweza ikawa na huruma ya Mungu na ushawishi wa kusukuma mioyo ya wanadamu akaingiliwa na utu ama huruma ya Mungu kupitia kwangu. Basi nimeamua, na najua tumepewa kuishi mara moja, huwezi ukajua kesho utakuwa wapi. Na wengine tunataka tungefanya jambo lolote kubwa tu la kuweka alama kubwa ambayo itakuwa na maana katika vizazi na vizazi, hata kama ningemaliza kazi mapema iwezekanavyo, ama tunaweza kukutana lolote, kwa sababu wakati mwingine shida inakuwa kumtetea mtu anayeumia, unaingia kwenye orodha ya wanaopambana na tawala au mamlaka, lakini pengine unafikisha tu ni kilio cha huyu mtu anaumia, yani hata kama ni sheria. Sasa gerezani kule uwe rahisi, pengine nyapara kufika hatua ya unyapara. Kwa hiyo ni sheria za kitumwa, za watumwa ama mazingira waliowatesea, waliokuwa wanaona sio binadamu kamili, ndio tunawekana sisi na kuita kwamba ni kufungwa au magereza, ila tuna jambo la kufanya ili hali isiwe hivi. Tutaendelea kulia, tutaendelea kushauri, inawezekana tukachukiwa zaidi. Sasa no way out. Wengine utakatifu wetu ni kusaidia mtu mwingine asiyeweza kufika hatua fulani, wewe miguu yake, wewe uwe kinywa chake, wewe uwe macho yake. Yakituponza ameshatuponza, mengine Mungu ajua.
Mimi nakushukuru sana kwa moyo wako wa dhati kwamba mwili unataabika na una operation lakini bado una moyo wa kuendelea kufanya kazi ili kuwahudumia watu wengine. Asante.
Basi hii inatimia ile kauli ya kusema shujaa hata anapokuwa analia, anapokuwa ameumia, bado anakuwa na wazo lile lile, anakuwa na wazo lile lile la kuokoa. Pamoja na kwamba yeye ana maumivu, lakini bado anakuwa anawaza kwenda kumsaidia mwenzie. Ukiangalia hapa, jamaa yuko kwenye matibabu, lakini ametafuta ka sehemu fulani, sio ka hadhi yake. Yaani mimi natamani tu nikaone vizuri aka ka studio, kana nili ka monitor kakale.
Ndio kako hivi ka
Pale ndio natamani
tusabufa tu twa
Ni tu twa vijana vijana.
Umeona?
Ako ndo ka monitor speaker la watumishi wa Mungu. Lakini tunachojifunza ni kwamba shujaa popote pale anapokuwa anakuwa anawaza kuokoa, hata kama yeye ana maumivu, anafunga jeraha, bado anarudi kutafuta wale wenzake ambao anakuwa amewaacha kwenye taabu, ili naye aweze kuwatoa pale alipotoka. Amen.